Ehe.
Mimi ni mgeni hapa, mara yangu kufika hapa.
Mm.
Mimi pastor, kitu yenye inanisumbua, nimetembea na nimetembea hadi nimechoka, na mpaka mara ingine nafika mahali heri niende tu hivyo, nikiendanga hivyo nipotee tu nisiaionekana kwa familia, juu kama ni ndoa, mama alifanya nikatoka kwa ndoa yangu na hatukugombana na mwanaume ama hatukupigana, kuna kitu kama hiyo.
Mm. Mm.
Lakini mama juu ya harakati hapa na hapa, mama akaniambia kama hutanisikiza mimi kama mamako, either ukuje ama ukipata shida usikuje kuniita mama.
Mm. Mm.
Na mimi before hata ni decide kuenda kuoleka, yale yenye nimepitia nikiwa mdogo mpaka kufika hivi, juu mimi mwenyewe sijaiishi na mzazi, nikafeel ile parental love kama wenzangu.
Mm. Mm.
Sasa hii mimi pastor nimeshindwa juu vile niko hivi sina amani kwa mama. Mama siku zote ananitusi, ananiambia umengoja nikufe ndio unizalie mtoto. Kazi yako ni kubeba beba tu hapa matako juu na kuzurura huku na huku. Na pastor si kupenda kwa mimi hadi nimekuwa malaya ili nifunze dadangu last born. Juu mama alinisukumia wakati nimekuwa college na nimejifunza mimi mwenyewe college. Of which haikuwa kupenda kwangu. Mimi kama nikufanya kila kitu kwa hii dunia nimefanya. Na mimi pastor kitu naomba unisaidie. Nataka nirudiane kwa ndoa yangu. Mwanaume tunaongea usiku na mchana. Lakini ile kitu ya kusema tu come ama just come back. Tutachacha kwambia hivyo, but anakuambia very soon mom everything will be okay. Of which according to my heart mimi nimechoka hadi kama nikutembea huku na huku. Mimi pia nataka nikuwe na ndoa juu dadangu ananifuata ako na mtoto. Sister yangu mkubwa ndio yeye hatuelewani, usiku na mchana ni kugombana. Jana ndio yeye hadi tumeenda tukaenda huku kwa vita huku, alikuwa anataka kudungwa kisu. Nikaenda kumtetea juu damu ni mzito kuliko maji, lakini mtu mwenye unatetea bado still atakuja kufight back na mama. Sasa hii mimi na mama hatuelewani, ni umbwa na kondoo. Tutacheka juu, lakini ndani mama anasema mimi nampea mzigo na mnyonya kama jini, atatoka kwa nyumba aniachie nyumba. Of which mimi kwangu mimi akisema hivyo naona ni kama ataniachia baba mwenye ako hapo. Tena anafika mahali anasema ataenda afunge simu juu yangu. Na mimi pastor si kupenda kwangu. Mimi maisha yenye nimepitia na hao watoto mpaka nifike mama mwenyewe ajue hao watoto tangu acha wadogo ajue hata wakigonjeka mtoto atameza dawa gani ama atakula aje. But all of those things I try my best to become a young parent. But at this moment, Pastor, I'm very tired. I need to back to my marriage. I need to have a kid like others. I want to feel something, to be called a mother. Sitaki kukua desperate like this. Because nimefika juzi hata karibu niende reli, nikanyagwe na gari ya moshi, at least niondokee mama, abaki tu na maisha yake, abaki na watoto wake wenye anapenda. Juu sasa kama nimejiuza, nimefunza dadangu. Hadi saa hivi niko hivi.
Nani nisaidie mic kidogo?
Hadi saa hivi niko hivi nimeshindwa.
Fanya haraka.
Hadi saa hivi niko hivi nimeshindwa. Nitafanyaje? Mimi ni msichana mpaka nashindwa kujibuyia pad, nashindwa hata kufanya nini. Juu sasa mpaka uombe wanaume wa watu. Of which unashindwa uko na mama. Mimi hata kidogo yenye napata, I feel that pain to help my parent. But hata ukimsaidia, mama anakuambia umalaya ndio umetoka kupiga ndio maana unaambia una hii ndio kitu umetoka kufanya umalaya unaniletea. Na mimi ni kidogo nimepata sukari kidogo ama leso juu. I will feel that love. Na feel ile upendo ya mzazi juu nataka nikuwe close na yeye kama watu wengine. Lakini sasa mama haoni kama hiyo, yeye anapenda sistangu. Watu wengine anawachukulia sawa, lakini mimi kwangu juu sahi sina kazi, juu nimesomea kazi ya building and construction of which sikumaliza juu ya pesa. Sasa mimi building and construction, sasa nimeshindwa nifanye aje?
Umesomea?
Juu hata nikikuwa shule nilikuwa nafanya hiyo ujenzi ndio nasomesha mtoto. Saa zingine pesa inakosa, mimi inabidi tu nijiuze juu sina mbele. Hata mama mwenyewe hajaijua ni kazi gani nilikuwa nafanya mpaka mtoto akaingia boarding school, lakini yeye hataki kujua. Sasa hapa hivi yesterday mama ananiambia nimechoka na wewe kabisa kukaa hapa, hutaki kuambia mwanaume akuje. Na mama mwenyewe matamshi yake, mimi hakuna vile nitaambia mwanaume kuja kwetu, mama wangu anataka kuongea na wewe. Mwanaume hadi mwenyewe unasema utaanza aje? Juu kijana mwenyewe ako sawa, lakini sasa unashindwa. Huyo kijana ndiye alinipea shopping, na hiyo shopping ndio ilifanya mimi na huyo kijana tukakosana kukuja kuona mzazi. Na hiyo siku ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho kuonana na kijana na kucommunicate. Communication tumeanza last year but one. Sasa mimi nashindwa, mama nilimkosea nini? Mimi hadi nafika mahali nasema heri babangu angekuwa hai juu now I'm 26, I turned yesterday 26. I've never seen my father, I've never seen any relative mwenye ametoka kwa kina baba. Lakini mama hataki.
Kunisikia chochote. Pastor, nisaidie tu nirudi tu kwangu. Mimi sitaki kwenda kwa ndoa ingine ati nikuwe mahali pengine. Nataka tu kurudi huko penye nilitoka. Please just help me.
Nasikia mtoto wangu mkilia hivi, hata mimi nasikia vibaya, lakini ni sawa, lia tu upate amani. Anyway, it is very painful. Ni uchungu wa mama, ni uchungu. Mtoto anafika mpaka mahali ajiuse. Anyway, umefanya kazi ya
Building and construction.
hiyo kazi yako inadili na hizo vitu. Ha? Ha?
Mason.
Ma?
Mason.
Eti? Hebu si umpe mic pastor.
Ni ile ambayo Mwachuma anafanya.
Ndio hiyo ya kujenga. Ukujenga nyumba hivi kwenda juu. Lakini si unajua kujenga?
Najua kujenga lakini sasa hivi huwezi enda ground kama hujamaliza, mpaka umalize hiyo level zote ndio ukuwe professional.
So hujamaliza hiyo level zote.
Mi hata pastor hata moja, hata mambo ya kazi mi sina stress, lakini better I back to my marriage at least.
Sawa, nakupa ndoa yako hiyo.
Amen.
Huyo mwanaume anaitwa nani?
Agri Simiyu
Anakaa wapi?
ako Mombasa anafanya huko kazi.
Na umejiuza kwa muda, kwa miaka ngapi?
Almost 2 years.
2 years. Wapi hapo?
Huku shule tu na huku Nairobi, lakini mama hakuwa ni kazi gani nafanya ndio tunapata, ndio mtoto anasoma ama pia mimi napata kipato changu.
Na shule ilikuwa wapi?
Bungoma Kisiwa Technical Institute.
Sasa ukijiuza wanakupea pesa. Sasa ukijiuza wanakupea pesa ngapi?
Hapo 1,500 ama 1,000.
1,500
Ama 1,000 saa zingine ama 500.
kwa siku. Na sasa kwa siku ulikuwa unapatana na watu wangapi?
Sometimes on 2 people ama 3.
Inua mkono wako mwenye uko hapa uelekeze kwa udada. Na muombee maombi yale ambayo unaweza kuombea mtoto wako. Omba yale maombi unaweza kuombea mtoto wako. Na waambie Mungu ya kwamba mrudishie bwana yake na maisha yake. Mungu, tumeungana. Utakosa kuona imani ya watu hawa wote. Huyo mzee wake warudiane na aishi, kwa maana wewe ni Mungu. Muone huruma Bwana Yesu. Kama kanisa tumeelekeza uso wetu kwako, ni wewe unayepeana majibu. Leo hii namrudishia mzee wake. Na huyo mzee mahali yako, Bwana Yesu Kristo, kuanzia sasa namuunganisha na huyu dada kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuja dada. Ndio maana yake ninasema kwamba nimeitwa hapa kwa sababu ya hawa. Hawa ndio ninapenda na hawa ndio nimeitwa kwa sababu yao. Hiki kilia na kulia ninasema ni sawa aliye kwangu. Kwa sababu gani? Hana mtu wa kulilia. Bwana apewe sifa. Mimi akilia kwangu ninaomba wacha alie apone, maana hii machozi hakuna mtu anaweza kumsikia. Ndio niliambia Mungu anipe kipawa na niongezee nguvu niwe baba kwa wengi. Sasa huyu analia, hana mtu wa kumsikiza. Msichana kama huyu, kwa sababu ya hali hii anajipata kwa mambo ambayo wazazi, ndio manake ninawaambia kwamba madhabahu yale mzazi unajenga, ukiondoka dunia unaachia watoto. Mnaona shida mnaachia watoto. Wakati unaacha ndoa, unaenda ndoa nyingine, unaama na mtoto. Hii ndio shida mnaachia watoto. Wewe ukiondoka ukiacha bwana, haujui ile shida unaachia mtoto. Mnaendelea kuenda huko mkikimbia huko, unaacha ubwana, unakimbia huko, unaacha ubwana. Baadaye haujui ile shida unaletea watoto baadaye.
Na wale wazazi mnataka pesa tu kutoka kwa watoto, mnataka pesa tu kutoka kwa watoto. Na hata hujui huyo mtoto anatoa pesa wapi. Mama anakupa nyota ya kazi na nyota ya ndoa leo hii. Na hii roho ninaitoa kwako. Unakaa wapi?
Sinai.
Usijali kuhusu ni nini mama atasema. Tulia, naondoa hiyo laana na hayo maneno mama anaongea. Lakini ninaitisa bwana yako mwende muame muishi Mombasa.
Amen.
Mkiishi tu hiyo mambo ingine Bwana atatengeneza.
Amen.
Nikuona hapa.